Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama hivyo ndio mara yako ya kwanza, basi fanya kusubscribe, unakuwa unapata taarifa kemkem za kimichezo. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lake la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba yupo nafasi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara, na unafahamu kwamba leo hii kulikuwepo na dabi ya Mzizima, dabi ya Dar es Salaam ikiweza kuwakutanisha Walamba Ice Cream na ama watengeneza ice cream unaweza kuwaita hivyo, Azam FC wakiweza kuwaalika pale Chamazi Complex majira ya saa 1 usiku wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambao mchezo huo chini ya mwamuzi El Sasi dakika 90 zimeweza kumalizika ukiweza kushuhudia mnyama Simba akienda kupata sare yake nyingine ndani ya kombe la ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu. Unafahamu kwamba goli la kwanza limeweza kufungwa na Rogers Kola dakika ya mwanzoni ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza dakika za mwishoni John Raphael Bocco akaweza kuwasawazishia wekundu wa Msimbazi na dakika 90 zikaweza kukamilika hivyo hivyo pasipokuwa na mtu yeyote kuweza kuondoka na alama tatu na kugawana alama moja. Simba anafikisha jumla ya idadi ya alama 50. Sasa hivi ni tofauti ya alama 10 ambazo anapishana na Young Africans. Sasa unafahamu kuhusiana na tambo za Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba na sasa iko Yanga. Kwa hiyo vijembe vinaendelea, kwa sababu unafahamu kwamba Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na leo hii kusikia Simba ametoa draw, yani ndio kweli kweli ameweza kufunguka vitu ambavyo nimekusogezea hapa Winner Media. Manara anasema kwamba nimetizama mchezo dakika 90, Azam FC walistahili kuweza kupewa goli kwa sababu unazungumzia Kibu Dennis aliweza kushika mkono, kushika mpira kwenye box, kitendo ambacho mwamuzi El Sasi aliweza kupeta kama kuona vile. Tuachane na hayo, turudi kwenye upande wa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunafurahi leo hii wameweza kupata alama moja na kufikisha idadi ya alama 50. Sisi tunaendelea na mchezo wetu. Kesho tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kutafuta alama za kuweza kwenda kumshusha zaidi. Hapa anamzungumzia Mbeya Kwanza ndio anacheza naye. Kwa hiyo akasema kwamba hapa kwa sasa Simba wanahitaji kuweza kufanya usajili kwa kikosi hichi. Sijaona bado cha kuweza kushindana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba anatakiwa kwamba afanye usajili kwa mujibu wa maneno ya Haji Manara, na ameendelea kusema kwamba hapa hakuna timu. Unaona bana, anasema kwamba hapa hamna timu. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni timu ya kawaida mpaka wameweza kupata sare na Azam FC, wakati Azam aliweza kupigwa na Yanga, na ndio maana anachokita pia anasema kwamba Simba sasa hivi hakuna timu, bali ujanja ujanja hupo mwingi, na ndio maana safari hii wao wameweza kukaa pale kileleni. Unaona bana. Kwa hiyo safari hii kwenye msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara ni alama 10 ambazo wanaachana wawili hawa, huku michezo wanalingana, Simba na michezo 24 na Yanga na michezo 24. Kwa hiyo tusubiri nini kitakachoenda kutokea hapo mbele kuna michezo inayofuata. Kumbuka imebakia michezo 6 pekee.